Mark 16:15. And he said unto them, Go ye into all the world, preach the gospel to every creature. This instruction is the reason why every Sunday you see this white army on the roads. Dressed in all white, armed with their music instruments and a flag that symbolizes they are soldiers of the cross, the faithful go miles singing and dancing to spread the gospel. African Israeli Nineveh Church is one of the largest African-initiated churches. It was founded in 19 by the late Zakayo Kivuli, whose calling into the ministry is just like that of St. Paul the Apostle. Bishop Meshack Angoya is among the first faithful of the church.
Hakuwa rahisi kuanzisha sababu ilikuwa wakati wa ukoloni. Kwa hivyo aliogopa, lakini Mungu akamfanya kipofu kwa siku 17. Ndipo akakubali, ndio macho yake ikarudi kuona, ndio akakubali kuanzisha hili kanisa katika ulimwengu.
During the 17 days he was blind, he was not able to eat for 12 days because his mouth had been shut. Faithful say God talked to him during that time and commanded him to take up the name Paul and never to shave his beard. It is also during this time that he came up with a unique way of worshiping.
Tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Hata mavazi ambayo tunavaa tulikuwa tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni sauti tu, unasikia sauti na uone mtu, au tunatumia ndoto. Ndoto zinakuja na zinasema tunataka hii.
The day of church service is Friday. Faithful meet in church where they pray, casting out demons.
Sisi hatuabudu masingaumbwa, tunatubu shetani kwa jina la Yesu, shetani ashindwe. Naabudu na kupika makoti chini, na tunaweza kuomba hata lisaa mzima kama tumepika makoti chini.
Archbishop Mweresa Kivuli, the grandson of the founder, currently heads the church. Just like his grandfather, his calling to the ministry was no ordinary. Faithful say his leadership of the church was prophesied 2 years before he was born. And at the age of 5 years, he started living with his grandfather, who taught him the doctrines of the church.
God called him out of Nyang'ori. He sent him to go to a place called Nineveh. Initially, he did not understand what that vision was all about. He thought Nineveh, as according to the Bible, is in the Far East. But later on, when he had prayed for 17 days, he was blind. Then the vision became clearer that Nineveh should be interpreted as a place where people need salvation. Every Friday is a Friday dedicated for special prayers, for silence, and to recall how Jesus went through the agony of saving humankind.
And on Sunday, it is a celebration. They set out to the streets to spread the good news that Jesus is alive and invite anyone who cares to join them. Today, the church has branches in more than 20 countries all over the world, with over 10 million followers. The home of the founder, Msarisi Paul David Kivuli, is the church headquarters. His grave and that of his wife lies at the headquarters, where faithful always visit to pray and have a connection with their founder. Namukabo Werunga, NTV, Vihiga.
Baba, bariki wazee, bariki wamama, bariki vijana na bariki kila mmoja ambaye afika hapa na sadaka zote ambazo zimetolewa kwa siku ya leo. Mungu ukawarejeshee wengine ambao wametoa, wale wakutoa, Mungu wakumbuke wakati mwingine wataweza kutoa. Baba, kila mmoja anaposafiri uwe pamoja naye, wale ambao wametangulia kusafiri utakuwa utawalinda, nani unapoondoka hapa uwe pamoja nasi. Mabaya na mbalimbali Mungu aweze kutushindia. Baba, maadui wetu utatushindia, wengine utawafanya marafiki zetu. Baba, naweka kaunti mkono mwako, pia naweka nchi yetu yote kwa jumla, rais wetu na nchi yetu yote na viongozi wote wa serikali mkono mwako, hata makanisa mbalimbali, Mungu utawakabidhi viongozi wote mkono.
EIC.
Asante kwa ujumbe maalum kutoka kwa Askofu Mkuu. Baba wetu Askofu, ubarikiwe kwa ujumbe huo. Na tulikuwa tunatarajia wageni fulani ambao wametembelea siku ya leo kutoka kwa kaunti. Wageni wetu nataka kusema karibuni, tumeendelea sana, tulikuwa tunaelekea kumaliza, na asanteni kwa kufika. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii nipatie co-archbishop wetu wa Nineveh headquarter ili atuelekeze wageni waweze kusalimia umati huu. Karibu co-archbishop.
Bishop, makuhani wote, treasurer, general secretary na wengine wote, ningependa kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Kanisa yote, ushuhuda wa leo, napenda kuwasalimu katika jina la Bwana. Hamjambo? Hamjambo tena. Jambo ya furaha. Mbona mmekasirika? Mmefurahi? Hata mimi nimefurahi. Sinaona nagoya nako mama kwa ajili furaha tele ndani ya moyo wangu. Wageni wetu karibu.
Wakati tulikuwa kwa USHUUDA GAMBOGI, Mungu alitupatia zawadi. Sijui kama nyinyi mliona hiyo zawadi. Ni zawadi gani? Hamkuona hiyo zawadi. Wacha niwaambie. Zawadi ambayo Mungu alitupea wakati tulikuwa kwa ushuhuda, mvua ilinyesha. Hata tunaona tena mvua inanyesha. Hiyo ni baraka. Mbarikiwe.
Kanisa yetu ya African Israel, waziri wetu na bosi bamuduki kuchereza na mlita mwami mlembe bosi. Bwana Yesu asifiwe. Nzembe nubu yanzi sana kuduka ku kanisa ya Israel subiri lidiku lyange lukutanga kubugana ku Israel na mboraza mudine reku igasi ya Nyasaye onarakokora mugira amaduywa gosi dabi kunda akaboleza bishop nolorangwe bishop ni kwa sababu uliitwa bishop ndiposa unapitia yale ambayo unayapitia, na ndiposa jina la Bwana litukuke ndani mwako. Lazima uyapitie na uchukue uvumilivu, na Mungu mwenyewe naye atakuinua. Bwana asifiwe. Nze kumita gange bananga Jacqueline Mugazia nomo uliza kubuka uliyo Jackie wa top 10 mubiranga kanzo na mutobore mwana wibura naseka alikakuze naseka mugase.
Mbole msara mulayi gokora ndi sembole ndio, endelea madam.
Endebe ya askofu, washiriki wa Nineveh, mbachelize mlitele Yesu mlembe bosi. Haleluya. Hamna furaha? Mna furaha? Na wazee? Okay, kwa kuzi hano kuleta zisimiti na sama mabishop wa Moroma kamanya alikuchindu nyingi na kama kuzibu mangana manyingi da omana ndakalonda mangana ga bishop yakamoroma sana simana mwako hunda saizi ndakuhunda da abole chotaga chicho nuvune no kumundu yataga kendo da kuba yali umundu yakalima machindi gegesam kaona ila yaza kubuna mwene mulana gabure mumbula mana kugalira muganisa mulana gabure sawa. Inze bananga Violet Libese Bishop wabole ni mundu we bagenaire inze kandi no mukali wa bagenaire na ndi waiga malenga mukana mukebembe mwifwa muga ni malima mukebalaza kandi yara musira heli hano na inze ni mukana hodari ainea igamalenga Bishop weka ngangali kebeko kindu chonora ku golden plate ndedara kali Yesu oyo yakorwa mangana ninakukunyumbe kukorayaga na ninao wasalaja. Kwa hiyo Mungu akupe hekima na ulinde watu wako. Asante. Mimi naitwa Violet Libese. Asante.
Bwana afanye nini? Nani Yesu isomiwe? Wamama muko? Wamama muko? Wamama hoye! Pole bandu wa Israeli.
Israeli mbeta munyanza enenene niyo nabukura gasiku nakora ndi. Bwana asifiwe. Amuhe mali, amuhe bindu, amutajirike, no? Bishop abole ndi. Abole wundi mundu wizaza hano mabuguri bindu akora ndi. Mbure bururu, no? Mbure ndi. Kubora karuru 2016 yeza na 2017, no? Bishop, ikanisa ikurumbaka. Don't worry about it. Kana kumbaka kandi kubika extension kandi mureke gura kukora ndi kugore, no? Niko bana mama Halima, the honorable minister wa agriculture, no? Amatumero kuna kubone betu. Mukubika kopi. Umanyi county government yare tuburamu ku mwananchi wa mashinani, si ndio? Bana bitu bagonza gano tubarua lengo, no? Tubarua tukusoma. Ero karulu bana razigasi, no? Akaranga ni mheshimiwa. Akufae kwa dhiki, akufae kwa dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Haya, kukaribisha kumbi indombe hai. Ndaranze mabega. Bwana kukaribisha mheshimiwa na mabega, no? Mwimbaji mzuri asimame. Amen.
Asante chairlady wetu, Bishop John Mweresa, makuhani wote, mama wetu Co Bishop, n'abantu bosi ba Israeli Nineve, murembe bosi, tuchelizane mirembe mirembe, mirembe ja gavana, mirembe mirembe, mirembe jimbura. Asante. Bishop, asante sana. Ningeanza na kushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Sijawahi kanyaga kanisa la Israeli, lakini vile nimefika hapa ni mapenzi ya Mungu, na yale nimesikia na yale nimeona ni maajabu, na nashukuru Mungu kwa hayo. Mimi nimekuja hapa kwa majina, naitwa Halima Abdi na mimi ndio waziri wa kilimo Vihiga County. Wengi wenu mmenisikia kwa redio, mnanisikia kwa kiwanja, kwa mikutano mbalimbali, tumeonana. Mimi kama waziri wa kilimo, mambo mengi tumeanza. Tumepanda mandizi, wale wachache wamepata, na kuna nyingine tena tunaanza phase 2 ya kupeana mandizi. Tumepeana mbolea, ilikuwa kidogo, lakini mwaka ujao tunaenda kuongeza ili wakulima wetu wakuwe na mazao ya kutosha, waweze kuuza ingine, wapate pesa waweke mfukoni, ili wakitoa sadaka wanatoa sadaka ya kutosha. Tuko na programs nyingi kwa Wizara ya Kilimo, lakini sababu ambayo imenileta hapa ni support yenu kwa gavana wetu mpendwa. Msitingizike hata kidogo. Hatujafika Canaan bado. Moses mtumishi wa Mungu hajatufikisha wapi? Canaan, si ndio? Kujibosi kumalicha kibe Canaan, si ndio? Kwa hivyo si tushikane mikono, tupe support pia Bishop, tuache fitina, tupande mbegu mzuri ili tuvune mbegu mzuri, si ndio? Na mkipanda mbegu mzuri, hapo mahali patabadilika.
Hata hiyo headquarter yenye tunalilia hiyo, tunaweza kufanya tena hapo itakuwa headquarter, si ndio? Na tushikane mikono, tuendelee pamoja, tufanye kazi pamoja ili Bishop asikae kwa hiyo kiti na dukuduku. Bishop, saka hiyo kiti kabisa na ushikilie. Na serikali ya Karanga iko tayari kukusupport. Ukiona mimi hapa nimekuja kuwakilisha Akaranga. Sawa sawa. Nzizange zikohenza amagina baranga sa no. Na vile niishia mawe nziza kubola Karanga huko ni kuzuri. Genda kandi mwilene uruzikulo. Wapelekee simiti, si ndio? Huu mimi sitawachosha sana sababu mmekuwa na mkutano kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini mimi nitatembea na nyinyi bega kwa bega ili tuhakikishe nyumba ya Mungu inang'ara. Kuulizana karunda tuliza kuchambe nacho, na sisemi ni kidogo sababu tuko kwa nyumba ya Mungu, si ndio? Na Mungu anasema kile kidogo unatoa kwa imani kitakuwa kikubwa, si ndio? Kwa hivyo kwa Bishop, hii kazi ya hapa chini hii ni yangu mimi na wewe tu. Usiende kuleta mafundi baba hizo vitu kubwa kubwa zitaleta gavana kuja afanye, si ndio? Lakini hii tutafanya section tena section, alafu tumalize. Na hao wamama wenye naona wanang'ara hapa, sio watatusaidia? Si mtasaidia kwa bishop? Hiyo msisumbue headache, mpatie bishop hiyo ikwe mnamsumbua na vitu ndogo ndogo hizi. Bishop, tunataka upate utafute vitu vikubwa vikubwa kule juu, lakini hizi ndogo za hapa chini wachia tu mimi na hao wamama, tutafanya nini? Tutamaliza kwa imani, si ndio? Kwa hivyo mbora sande na saa ya bagasize muhulirikaria no ndinge vananga Halima Abi enziri Muislamu ndio mkali msuba hapa Maragoli.
Pia Bwana, pia Kristo. Hii ndio wakati wa kwanza na wa mwisho. Usipoingia Kristo juu yako wewe mwenyewe.
Inzini mwana mwirwazi district Mudianga Ananda. Kivuli ni koza.
Roho ya adhaa. Hii ni wakati ambao tunataka tujue kabisa African Israel Nineveh inaendelea. Hakuna upingamizi. Amen.
Ili uokolewe. Neema ya Bwana ikufuate. Ndio.
Ya kukimbia, tujitakase wote tupate maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Tuamini kwa maombi. Asante Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Umetupenda sababu Bwana tunatoka kuhubiri katika barabarani na tumehubiri na saa hii tumeingia katika kanisa lako. Asante tena ni asante kwa wale ambao wamevumilia Bwana kufika hapa, nasema asante wote. Bwana tubarikiwe na Mungu Baba, tunapoendelesha mipango yetu ya kanisa, Bwana utakuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu.
Haleluya.
Haleluya. Tuombe. Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu ambaye alikuwa ni Nineve, nasema ni asante watu ambao wanatoa sadaka katika kanisa hii, uwabarikie kutoka na kuondoka. Wewe Mwenyezi Israeli unafanya kazi kubwa, tunafanya asante siku ya leo, kufuata neno kama inafanya leo siku ya leo, nasema ni asante, ubarikiwe kuingia na kutoka katika jina la Yesu ninaomba. Amen.
Basi wacha tupate kukaa pole, wacha tupate mahali pa kutulia pole wote.
Yesu na asifiwe. Bwana Yesu na asifiwe. Umechoka? Usichoke sana, kazi tumetimiza na tunamalizisha. Askofu mkuu, makuhani, viongozi wengine kwa ujumla, katika jina la Kristo nitawasalimu hamjambo. Jambo ya ushuhuda. Asante sana. Sitaki kupoteza muda, ngoja nianze na jina ili nisisahau. Right Reverend Isaiah Ruto, General Secretary wa African Israel Nineveh Church. Nataka niwalete wageni wetu wa Media House NTV. Tafadhali mnakaribishwa ili muweze kujitambua kwa ushiriki wetu. Tunashukuru kwa kufika kwenu. Karibuni. Media, please. Feel free to be with us and introduce yourselves. Just come.
Bwana asifiwe. Naitwa Namkabu Werunga, mi ni reporter NTV, Western Region reporter, na mwenzangu anaitwa Doreen Magak, ni camera person. Asante.
Hatutaenda kwa mengi sana, ila tu kuwashukuru jinsi ambavyo mmefika kwa mkutano huu wa ushuhuda ambao umefaulu zaidi zaidi. Mungu azidi kuwabariki ili tuzidi kuendeleza neno la Kristo. Nataka nimlete askofu mkuu ili aweze kunena pamoja nanyi. Okay, asante. Nimesahau kidogo, mama wetu wa Israeli ako pamoja nasi. Acha nimlete awasalimie. Karibu mama.
Askofu mkuu na wengine wote namsalamia kwa jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Mkutano yote kwa jumla namsalimia kwa jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Kwa jina langu mimi ndio Mama Israeli nzima.
Asante mama wetu wa Israeli, ubarikiwe. Kwa sababu ya nafasi ambayo inaendelea kuisha, nataka nimlete Baba Askofu mkuu aweze kunena pamoja. Welcome Baba Askofu. Makofi kwa Baba Askofu.
Tuombe.
Asante Mwenyezi Mungu Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Askofu mkuu amesimama, ujumbe ambao anataka kutoa, hebu fungua masikio yetu nasi tupate kupokea kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Bwana asifiwe. Hamjambo nyote. Mpe mwenzako salamu zangu, yule wa karibu na wewe. Amen. Wageni ambao wamekuja for the first time, wale hawajawahi kukanyaga hapa, beba tu mkono juu, tuwakaribishe officially. Yule ameingia hapa for the first time hii kanisa. Hii ni kijiji, ni kijiji changu. Hawa wameingia kijiji changu for the first time. Tuwapigie makofi. Kuna msichana Roda ambaye ametoa nyimbo, yuko wapi? Usalimie watu. Kuja salimie, waambie umetoa wimbo gani, alafu ndio niweze kusema. Ninaona your cousin yako hapo, alikuja kitambo. I welcome you.
Bwana asifiwe. Bishops, secretary pamoja na Wakristo, ningependa kuwasalimu nyote. Hamjambo? Hamjambo tena. Ningependa kumrudishia Mwenyezi Mungu shukrani pia kuweza kunifikisha tuweze kujumuika na umati kama huu siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kuweza kunipa kibali cha uimbaji. Mimi ni mwimbaji wa Israel, naimba gospel. Ni hayo tu, mbarikiwe.
Ndio.
Okay, atawasalimu ingawa ana shida ya macho kidogo.
Bishops, Wakristo wenzangu, hamjambo. Nimefurahi sana kuja kwa mkutano kwa mara yangu ya kwanza leo. Asanteni sana. Mimi naitwa Moses Nyongesa, natoka upande wa Kitale.
Hamjambo Wanaisraeli wote. Kwa majina naitwa Rispa Nyongesa, nimetoka kanisa ini upande wa Kitale. Leo ndio nimefika hapa mara ya kwanza Bungoma North. Asante.
Asante, hao ni wageni wangu. Nataka nyote mjipigie makofi ya kufika hapa. Asante. Nataka kuwa kwa ufupi, tuko na waziri wa Vihiga alikuja na bado ako kwangu huko, na ninataka kuhubiri mambo ambayo Mungu amenipa siku ya leo. Tunataka kuzungumza kuhusu upanzi. Kila shamba unapojitayarisha kupanda, unatayarisha shamba lako kufuatana na mbegu ambazo utaweka kwa shamba hilo. Kwa hivyo kama utapanda miwa, unatayarisha shamba kufuatana na vile miwa itapandwa. Kama unapanda miti, utatayarisha shamba kufuatana na vile miti utapanda. Kama ni mboga, pia inafuatana na mboga zile ambazo utapanda. Ni lazima utayarishe shamba kufuatana na mboga ambazo au mbegu utapanda. Hata kama ni ndizi, huwezi kutayarisha shamba utapanda ndizi na utayarishe shamba kama mtu ambaye atapanda kahawa. Inawezekana? Bwana asifiwe. Tuko pamoja na nyinyi ama tuko pamoja? Kwa hiyo unapokuwa mpanzi, unapojitayarisha kupanda, kabla hujaanza kulima shamba lako, lazima uwe tayari umejitayarisha, shamba hili nitapanda nini kwa shamba hili. Kwa hivyo unaona kwamba unatengeneza shamba lako kufuatana na lile jambo ambalo unajua utatenda. La sivyo itakuwa ni ngumu. Hata unapoenda kujifunza driving license, unajipa moyo na kusema nitaka kuendesha magari makubwa. Kwa hivyo unapoenda kwa driving license kujifunza kwa shule hiyo, unaanza kujifunza kufuatana na jambo au na gari utaendesha.
Na ndipo utafanya mtihani kufuatana na gari ambalo umekusudia uendeshe. Huwezi kwenda kusomea magari madogo na ufanye mtihani wa kuendesha lori. Utaanguka mtihani hata kama ulifuzu vizuri. Kwa hivyo kila mtu lazima ujitayarishe na ufahamu una mbegu gani kwa mkono au kwa nyumba. Ndipo unapotayarisha shamba lako, usitayarishe shamba ili wakati ambao utataka kupanda ipatikane mbegu ambazo uko nazo haziambatani na vile utayarishe shamba lako. Amen. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba mpanzi lazima awe mtu ambaye amepiga hesabu yake. Na pia unapokwenda kununua mbegu za kupanda kwa shamba lako, ukinunua mbegu chache ujue hutapanda mahali pakubwa, na ukinunua mbegu nyingi kushinda shamba lako, basi mbegu zingine zitakuwa za hasara. Kwa hiyo lazima ufanye hesabu yako vizuri, uelewe mbegu ambazo nimetayarisha kwa shamba langu, mbegu hizi zitalingana na shamba langu ama zitakuwa nyingi. Na labda zikiwa nyingi, una mpango na mbegu ambazo zimebaki, maybe utauzia majirani wako au utapeana sadaka kwa wengine kama zawadi, au utaweka kwa store sikusaidia wakati mwingine. Kwa hivyo utakuwa mkulima wa aina gani unayetayarisha shamba na una mbegu? Kuna watu wengi kwa msimu huu wamelima tu, na hata ukiwaambia mbegu ziko wapi, anatarajia zitatoka mbinguni zianguka chini aende kupanda. Ni lazima uwe umejitayarisha ya kwamba wakati ukifika wa kupanda nitapata mbegu wapi, kwa sababu kuna wengi ambao wanalima mashamba na hawana mbegu. Wakati ukifika sasa kupanda, wanaambiwa mbegu hakuna. Sasa umeenda hasara. Haleluya, Bwana asifiwe. Kuna watu ambao walijipanga wakasema, oh, Israeli vile tunaona bishop, tutajipanga, tusikizana na polisi, tutasikizana na gavana, tutasikizana na MP, tutasikizana na watu mbalimbali na registrar, na tutaenda tu atupe barua na tutaenda naye tukisema tu wah! Na bishop anatoroka mbio. Walipanga bila kukusudia kwamba wanataka kupanda kitu gani. Sasa mambo imekuwa ngumu, wakaona waenda kwa mtandao waharibu sifa Israeli, wakanitaja majina mengi huko, wakasema bishop ameoa, ako na watoto. Nimeenda kwa nimekubali, nikasema ndio, nimeoa na wangu mnawajua, lakini wenu mnazaa na mwaleti nyumbani, kwa hivyo nataka mnisaidie. Wale ambao wamezaa watoto nje na watu hawajui watoto wao, waniletee mimi nitalea. Hao watu wana matusi ambayo matusi yenyewe yatakufanya uache kuendelea na safari ya imani. Lakini tuna faida. Kuna watu ambao wamejifanya watakatifu kwa mtandao. Walipanda, walitengeneza shamba ambalo wanataka kupanda na wakajua watapanda kitu gani. Na kama hujui kitu ambacho utapanda kwa shamba lako, basi kazi ambayo unafanya ni kazi bure. Mwisho watu watauliza, na huyu alikuwa anatengeneza shamba hili, sasa amepanda nini? Kama uko hapa na utaanguka kwa imani na usimalize mwendo wako kwa Israeli, umepoteza wakati wako, kwa sababu wale wanaitwa waasi kiasi wamekufikisha hapa na umefika hapa kwa imani hii, inabidi ukaze mwendo tumalize, kwa sababu hakuna majaribio makubwa utapata kuliko hii ya waasi. Mmetwangwa mawe, wengine wametoka meno, wengine wamekuwa na shida hapa na mambo mbalimbali, mmefukuzwa, hata polisi wakaanza kusema huyu Mweresa anapeana nini kwa hao watu? Tunapiga hao na wanarudi. Si mimi, kile kitu ambacho uliona, imani yako ndio imeokoa wewe. Imani yako na siri ya imani yako ndio inakuisha Nineve, si Mweresa. Kama ulikuja hapa Mweresa, tutakwambia na wewe utaenda. Na kama kuna kitu ambacho Mungu alisema na wewe na ukaanza safari ya Israeli hapa Nineve, hata mimi nikifa dakika hii, hata bomu ingeniua, wewe utaendelea na imani yako mpaka umalize. Amen.
Hilo ndio himizo nataka kumpa kila mmoja ambaye amekuja hapa siku ya leo, ya kwamba umekuja kuweka tick, alama kwa imani yako, ili hata jambo gani likitokea hutaweza kurudi nyuma. Kuna wimbo wa Kitiriki hapa, wakati sasa umeshatolewa kwa nyumba na umeambiwa na wazee, na sasa umeshatolewa alama kwa kichwa, unaanza upya kuwa mwanaume. Tunaimba sindira naima kwandatura. Amen. Sitaki kuongeza lingine, usije akasema sasa huyu unaanza mapema na mwezi wa 8 bado. Amen. Wakati sasa umefika kwa ushuhuda wa siku ya leo, ni dhahiri ujue kwamba hutarudi nyuma mahali umefanya nini? Umetoka. Na kila mmoja bila nawaona hivi, hamjui kitu mnafanya kwa imani yangu. Nyinyi hamwezi kujua. Ninapoona mnakuja hapa Seramba kila wakati, hamjui kama mimi nilikuwa nataka kurudi nyuma, ninasema kama Seramba anajikaza, mimi sababu gani nisiendelee? Hamwezi kujua. Mnapokuja hapa mnaongeza mimi imani. Ninapoenda mahali na mnakuja pale, sina, kwa sababu wakati mambo haya yalianza niliambia Mungu wangu, Mungu wangu, ninataka nikienda mahali nikipata watu zaidi ya 5 ninajua unanipenda, na nikipata watu chini ya 5 mimi nitawacha hii kazi. Nataka tusikizane naye Mungu namna hivyo, ya kwamba wakati wangu wa kutoka kwa kiti nataka dalili moja unionyeshe kwa hesabu ya watu. Kama nitaenda kwa ibada yote nitapata watu chini ya 5, ninajua wakati wangu wa kuacha uaskofu na ukuhani umefika, nianze kutayarisha mwingine. Na kama utanipa zaidi, ni dhihirisho wanipenda. Kila mahali nimeenda, hata siwezi kujua ni waasi wangapi walienda. Nasikia tu kwa hewa kuna waasi. Mimi binafsi moyo wangu umejaa imani, kwa sababu hakuna mahali nimeenda nimepata watu chini ya 5. Na ulikuwa unafikiria ni wewe peke yako umebaki Israeli. Vile Elijah alisema watu wote wameenda, amebaki ni mimi peke yangu. Mungu akamwambia Elijah, unajua kuna wengi maelfu, si wewe peke yako. Na tunapokuja kuomba namna hii, hata watu ambao walikuwa wanasema, nisikie tu kule Gemboge alisema baba yake mama na huyu basi na kina bana. Hii ni kusema kwamba wale wa Gamboge wanasikia walikuwa wanasema hawa walikuwa wanasema mmalize huyu jamaa. Huyu jamaa bado kuna watu, unaona? Bwana asifiwe. Na ujue sheria ya kuandikisha makanisa ni kwamba ukiwa na watu 200 unaweza kwenda Nairobi uandikishe kanisa lako. Na ukiwa na chini ya watu 200 huwezi kuandikisha kanisa. Kwa hiyo wanasema mtu anayetaka kuanza dini yake bora mradi uwe na watu 200 kuendelea. Na kama wewe ni askofu mkuu na ukibaki na watu chini ya 200, ujue kanisa lako limeenda. Sasa hao watu walikuwa wanatisha nyinyi ili nibaki na watu chini ya 200. Lakini hawataweza. Amen. Tupigie Mungu wa Israeli makofi. Kwa hiyo wewe ni mmoja wa wale ambao mmefanya na kuambia Mungu mnapokuja kwamba Mweresa bado, hata kama ana dhambi zake na shida zake, lakini bado nampenda vile ulimleta kwetu. Tumekuwa na watu wa Nation TV, kesho watakuwa kwa TV, au mmewaona hapa, watatoa historia ya Israeli na ushuhuda wenu utaonekana. Wiki jana tulikuwa wiki inapoisha, nilienda kwa NCCK kwa niliitwa niende, nikapata Chadiba naye ameenda huko, wako mkutano. Na NCCK inawakilisha na mtu mmoja, si lazima uwe askofu. Nilipompata pale nikamwambia General Secretary, nimeona kuna Mwisraeli hapa mmoja, wacha awakilishe, ingawa ni mwasi, lakini watu wengi nikikaa hapa wataanza kuulizana maswali. So dawa kuponya Israeli, wacha mimi niende, mambo mengine tutaongea. Akasema enda andika barua useme huyu ni muasi na tunajua vile tutafanya, lakini heshima yako umenionyesha kwa sababu wewe ni msomi. Watu ambao wamesoma wanafanya mambo yao kwa utaratibu. Sasa nilimwacha pale, wakaanza kuandika kwa Facebook, oh, Bishop alifukuzwa na polisi.
Ni kwa sababu ni ile story ambayo mama wawili, mmoja aliua mtoto wake na wote wakaenda kwa Solomon. Mwingine akasema huyu ameiba mtoto wake. Mwingine akasema huyu ameua mtoto wake. Mwingine alisema huyu ameiba mtoto wake, na huyu akasema huyu ameua mtoto wake. Mambo mawili. Mwingine akusema ameiba na mwingine akusema ameua. Solomon alisema kwa hakika dawa nikitaka kuponya, kwa sababu sijui ni nani anasema ukweli. Huyu mtoto wacha tumlete hapa, tukate mtoto huko vipande viwili viwili, wewe nikupe nusu na wewe nikupe nusu. Mama akasema wewe unasema hivyo hivyo, na mwingine kama ni hivyo mpe alee. Solomon akasema nimejua mwenye mtoto. Mwenye mtoto ndiye amesema wacha huyu alee, wewe ndio uliua mtoto wako. Kwa hiyo nitumia wisdom ya kusema kwamba kama Israeli itapata sifa mbaya, afadhali niwache mmoja abaki kule na mimi niende nyumbani. Si kusema kwamba ati nimeshindwa. Kwa sababu hawa waasi lengo lao ni kumaliza mji huu na Waisraeli wote, lakini hawataweza. Lakini Biblia inatuambia unachopanda ndicho utavuna. Ukipanda mbegu ya mahindi utavuna mahindi. Kwa hiyo hawa waasi, yale mambo wamepanda wataanza kuyavuna. Mlisikia juzi mhubiri kutoka Tanzania akahubiri kule Likuyani, kila jioni anafanya kesha na wamama. Wakati mambo yalifikia Azuna ambaye ni county administration Jumapili, wakamwambia kuna Mwisraeli anasumbua sana, anakesha kila mahali. Akaambia wazee wetu makuhani, tuweke huyo mtu kwa maombi, Mungu atujibu kama ni kweli ama ni kama ni uongo. Walipoomba Jumapili walipigia, nikaambia sawa. Kufikia Alhamisi mtu alipatikana kwa kabati ya wenyewe na ikatangazwa kwa redio West Kenya walitangaza, hata QTV walitangaza kwa TV. Huyu jamaa kumbe anaangalia nyumba ambazo mabwana wako Nairobi, na hivi anaenda kukesha mpaka asubuhi. Sasa alienda kukesha kwa nyumba ambayo bwana yake hayuko, na watu wakagundua, na watu wakataka kujua wanakesha namna gani. Wakaenda wakasikiza hivi, wakapata kukesha huko ni tofauti. Wakasema fungueni na sisi nataka kukesha. Jamaa akajificha ndani ya kabati. Wakafungua wakapata hakuna mtu, jamaa kwa kabati, wakabeba na kabati. Akasema niko hapa. Apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema, kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Amen. Tuende moja kwa moja sana nataka kumalizia. Biblia imekuruhusu upande vile unataka, kwa kusudi lako, kwa uwezo wako, lakini upande na moyo mzuri. Na imesema wale wanapanda hapa, wale wanapanda kidogo, mavuno yao yatakuwa ni kidogo kidogo. Na wale wanapanda mengi, mavuno yao yatakuwa mengi. Alafu anasema hapa, unapopanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Anayepanda kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Anayepanda kwa fujo atavuna kwa fujo. Anayepanda kwa bunduki atavuna kwa bunduki. Anayepanda kwa bomu atavuna kwa, anayepanda kwa hasira atavuna kwa, anayepanda kwa matusi atavuna kwa matusi. Mungu ndiye amesema, si mimi. Na mimi ningependa mzidi kuwa na upendo, lakini kitu nimesema, waasi wale ambao si viongozi waruhusiwe kurudi, na wale ambao ni viongozi wasirudi. Kama wanataka kurudi waje hapa.
Kwa sababu mkiwakaribisha kwa makanisa yenu watawafanyia visanga hamjawahi kuona. Kwa sababu wameshakuwa ni wauaji, si watu tena. Lazima watakaswe vizuri. Amen. Kwa hivyo anayepanda kwa haba atavuna kwa haba. Na huwezi kuvuna kitu ambacho hukupanda. That's another aspect of your upandaji, planting. Church planting. You will only harvest the kind and type of seed that you have planted. If you plant in plenty, you will harvest in plenty. But also you cannot harvest a different kind of seed. The seed that you have not yet planted, you will never harvest the fruits of that seed. So nataka tu kuwabariki na kusema mkisikia mwito wa kuja hapa, ushuhuda si mchezo. Kuna watu wengi wanapokimbia, hata kama damu ilikuwa imeganda kwa mwili, ile ngoma ikichapa karibu na wewe na kengele na hiyo na uruke kidogo, ugonjwa unafanya nini? Unaenda. Kwa sababu Mungu hakuwa mjinga, akawaleta wazee hawa wa Israeli. Unajua, wakati nilikuwa nafanya my doctorate na wakati nilikuwa nafanya my master of philosophy nikiwa Birmingham University na nikiwa America, sasa nafanya PhD kwa upande wa Singapore. Nilikuwa najiuliza hawa wazee wale kwa walifikiaje mpaka wakapiga ngoma ya Israeli tinti tinti, na wakapiga na ile ndogo na wakaingiza mwingine. Sijui walifanya practice siku ngapi kabla hawajafikia huu mtindo. Niliuliza mzee akaniambia ilikuja tu, Mungu aliteremsha tu. Wewe hata nikwambia toka kwa Israeli na uanze mtindo wako wa kupiga ngoma tofauti na Israeli, hutaweza. Kwa sababu mzee alitoka kwa Pentecost na siku hiyo alikuwa apigi ngoma. Na akapiga sukuti haikuingia. Akapiga ile ngoma kubwa ya Pentecost haikuingia. Akaamua aje nitengeneze ngoma yangu ndogo kidogo, si kubwa sana, si ndogo sana. Na alafu akaanza kupiga mingurumo yote ya dunia. Sasa sijui ni nani kwa Israeli wakati huo alipiga hii yetu, na wazee wakasema kwani hapo hiyo hiyo tu hiyo, sijui ni nani. Lakini hata hivyo tunapiga ngoma ambayo hatuelewi ni nani alileta. Amen. Bwana asifiwe. Kwa sababu huelewi mahali ilitoka, huna mamlaka kusema utachukua, kwa sababu huwezi kuchukua kitu hukuleta. Na ndio watu ambao wanasema watachukua Nineve, hamtachukua kwa sababu mkuleta. Nikasema wakati Kivuli alitoka Pentecost Nyang'ori, kwao si hapa. Kivuli alizaliwa kule Simbi. Kwao ni pale Simbi kwa kona. Hapa ni mahali Mungu alipomshukisha akaenda Kimakwa na akaja kununua hapa peke yake, na akasema sasa hapa itakuwa Nineve. Sasa vijana wanasema wataka kuchukua Nineve. Niliwauliza walinunua Nineve kwa nani? Kivuli alianzisha na Mungu akaanza kuleta watu, na Kivuli ndiye akaanza kununua makanisa nje. Na kama aliuzia wewe, it means Kivuli alitoka hapa. Sasa ukiangalia hiyo formula na that principle, nyinyi mlikuja kwa kile Kivuli alikuwa ameanzisha, mkawa wageni wake. Sasa mgeni anataka kuchukua cha wenyewe. Sasa kama kuna mahali ambapo makanisa haikununuliwa hata kidogo ni Nineve. Kwani Nineve ilikuwa boma la Kivuli na akakata. Watu walikuwa wanakuja kwa boma yake, akaweka nyumba ya nyasi pale, mimi niliona. Alafu akaongeza ingine pale juu. Alafu tukaenda kwa safina. Alitoa mchanga huo bure. Bila nyinyi kutoa ndururu. Vijana wanadanganya watu ati Nineve ni kwao. Tangu siku gani? Ni kwao kwa sababu kwa imani. Lakini si kwao kwa sababu kuna mali ulileta. Mungu ndiye alikutuma. Sasa vitu ambavyo viko hapa Mungu ndiye alimpa Kivuli. Na unapokuja unasema unaondoka, hutaondoka na kitu chochote. Ni vizuri Amanga aliwaambia hakuna patipati yetu iko Nineve, hawakusikia. Akawaambia nyinyi mnasumbua Nineve, patipati yenu ilibaki huko kwa matanga kwa Ario. Bwana sifiwe. Kwa hivyo kama ulikuja hapa kutafuta vitu vya kuchukua, ni shauri yako. Kama ulikuja kuleta, ni shauri yako. Amen. Mji huu una siri moja.
Ukipanda Nineve, ukipanda mbegu hapa Nineve, bila shaka utabarikiwa. Na kile umeleta, Mungu atakubariki zaidi, hata utatamani kile ulileta, utatamani kuleta zaidi ndio upate mingi. Siri iko hapa moja, leta na utabarikiwa. Ukiingiza hapa utabarikiwa. Kuna vijana ambao walikuwa maskini na wakaleta hapa na sasa ni matajiri kuliko matajiri wote. Amen. So nataka kuambia, wakati treasurer amesema budget yetu ni development fund, mwezi ujao ni kampeni kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30. Kila Mwisraeli ni 1,000 na utalipa, ulipe direct kwa paybill ya M-Pesa ama ulipe direct kwa bank, uende tu kuuliza receipt, kwa sababu kuna wazee wa jiji hawajaona 10,000. Akipata 10,000 anahama nazo. Kwa hiyo tumesema kila Mwisraeli lipa kwa bank wewe mwenyewe kupitia kwa M-Pesa au ulipe kwa M-Pesa kwa Safaricom, alafu uonyeshe receipt. Na unajua utatufanyia ujanja wakati unalipa pap, jina lako linasoma hapa. Tuko na kompyuta hapa kubwa. Usitudanganye ati ulipa 500 na ulipa shilingi 5. Tunajua wakati unalipa pap, na sisi hapa kompyuta ambayo tuko nayo kwa treasury inasema tu John Mweresa ameingiza shilingi 50. Basi ni hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kupa risiti la ujanja atudanganye, ati udanganye mzee wa kijiji ati nitoa shilingi 50, 500 ilikuwa 50 aongeze 0 hapo, haitawezekana. Kompyuta tunafanya nao. Na kwa hivyo treasurer alikuwa amemwambia saa hii James Alela, si uko hapa? James Alela sasa saa hii anatoka kulipa 2,200. Saa hii unalipa tu, na tuko na simu hapa. Hata kama wewe ni watu 100 ukilipa, na tunaandika record yetu hapa. Kwa hivyo ukiuliza risiti la ujanja tueni janja jeure, tutakwambia leta rekodi yako, usibadilishe, na sisi tuko na yetu hapa. Kwa hivyo tunaposema lipa, hilo ni risiti yako namba 1 na hii nyingine la pili. Amen. M-Pesa unalipa na 82 32 32 800 namba 82 32 32. Hiyo ni M-Pesa. 82 32 32. Nimesemaje? 82 32 32. Semeni hivyo. Tunajaribu kusaidia Bishop asiibe pesa. Tunajaribu kusaidia Betty asiibe pesa. Tunajaribu kusaidia wewe usiibe pesa kanisa. Kwa sababu haziji kwetu, zinaenda kwa bank ya Israeli. Lakini nashukuru tuanze mtindo huu. Hatuko maskini sana. Tunapata kitu kwa bank. Kwa sababu kila mwezi na kila wiki pesa zinaingia kwa bank. Mkija hapa hata tutaamua siku moja tuwalishe, kwa sababu pesa zinaenda kwa bank. Na kuuliza, je, umepanda? Bado. Ulipe. Na tumesema pesa za Ijumaa, sadaka ya Ijumaa. Wazee wa vijiji mkimaliza Ijumaa hiyo jioni na kuanzia Jumamosi mulipe hiyo sadaka kwa bank. Mtalipaje? Mtalipa hivi. Mtaenda kwa paybill Safaricom, muangalie mahali iko paybill. Kwa paybill wakiuliza namba ya paybill, andika 247 247. Nimesema nini? Sema 247 247. Alafu utaandika nini hapo? Utaandika bank. Bank ambayo itaenda. Na utaandika bank kwa namna hii. Utaandika bank kwa kuandika account ya bank. Kwa hivyo ukiandika 247 247, account hiyo ni ya Equity, ni account hii 061, andika chini 061 019. Umeandika za kwanza 061 019 nimeandika. Alafu 512 then 296, alafu ya mwisho ni 3. Nasoma zote 0 6 1 0 1 9 5 1 2
2963. Hiyo nimewaambia 247 ni paybill ya banks zote za Equity nchini Kenya. Alafu pesa za Ijumaa zinaingia hapo na pesa za transport ya baraka ya askofu mkuu kuhani. Okay, ninapokuja kwenu kubariki nyinyi, nakuja kama askofu mkuu ama kama kuhani mkuu? Nataka mniambie. Mna hakika nakuja kama eh? Ninapokuja kuwabariki nyinyi siji kama askofu mkuu. Askofu mkuu wa Israeli abariki. Katiba haimruhusu kubariki. Niko na vyeo viwili. Niko na cheo cha kuhani mkuu na niko na fimbo yake kutoka kwa mwanzilishi. Na juzi niliwaambia mnipe fimbo ya askofu, ili wakati nawachia askofu mwingine nitampa fimbo ya uaskofu, lakini fimbo ya ukuhani haitoki Nineve. Kama unaotea hiyo hutapata. Hiyo mlisema kitambo, na mimi si mtu wa mjinga nitupe ukuhani wa Nineve nje. Makuhani wanafanya kazi kwa kitenda kwa kuhani mkuu, na askofu mkuu ni management administration ya African Church. Kwa hiyo niko na vyeo viwili, askofu mkuu na pia kuhani mkuu. Ukuhani hamwezi kuninyang'anya, mnaweza kuninyang'anya uaskofu, lakini ukuhani hamtaninyang'anya. Huo nilipewa na Mungu kabla sijazaliwa, hiyo nitakufa nayo. Mmenielewa? Bwana asifiwe. Tuende. Hizo pesa zote za fungu la kumi unaweza kuweka kwa hiyo account. Pesa zote za askofu, kazi ya service ya askofu mweke kwa hiyo account. Ijumaa yote kila wiki inaingia hapo. Pesa za mambo ya uaskofu zinaingia kwa hiyo account. Je, na pesa zingine za kanisa zinaingia kwa account gani? Nataka kuwapa paybill. Kwa hivyo 247 247 ya Equity ni lazima uanze na 061. Na sasa nataka kuwapa paybill ya KCB ili pesa zote za kanisa zinahusika na mambo ya kanisa, michango ya kanisa kama development, budget, membership, vitoleo vya kanisa lingine vinaenda kwa hii account. Utaandika 522 522, hiyo ni paybill ya KCB. Semeni 522 522. Na ile ya Equity ni yeah, 247 247 ni ya Equity na 522 522 ni ya. Kwa hivyo sasa kuanzia mwezi ujao watu wote wa Israeli mtatuma pesa kwa akaunti hii 522 522 kama paybill, alafu account number ya KCB hii ni African Israel Nineveh Church ni 111. Hiyo mmeshindwa kuandika, hata yule mtu alienda nursery anajua 1. Okay, 111 442 5311. Mama gani amepata? Anisomee. Mama yule ameandika. Soma. Ehe. Aanze vizuri. Ehe. 1 1 ngapi? Ziko tatu, hapana mbili. Wewe unasoma mbili. Okay, soma vizuri. Ehe. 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 Very good. Tupigie mama makofi. Na wazee, nani ameipata kwa wazee? Yule ako na ndevu nyeupe. Nani amepata? Yule ako na ndevu nyeupe. Ehe. Tusomee hiyo ya KCB.
KCB iko 111 44 25 311.
Account number. Eh? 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 Makofi kwake. Sasa topic ya leo ilikuwa kwamba mpanzi. Ilikuwa ni nani? Upandacho ndicho sisi muendelee. Na Nineve nawaambia waasi ambao walikuwa wanaleta matatizo walipewa barua bandia na registrar, lakini barua originals niko nazo. Sasa registrar aliwaambia juzi, mkitaka niwape barua muende kuleta original ile Mweresa ako nayo. Mkiletea original nitawasaidia. Sasa amewaruka. Ndio unaona wanatafuta mbinu zote za kuleta bomu hapa, wanafikiria certificate iko kwa nyumba yangu. Nilipeleka kwa bank, muwaambie hata wakiniua
Hawatapata, iko kwa bank. Vitu vyote vya kanisa hii nimepeleka kwa bank. Sina kitu natembea nacho. Seal iko kwa bank, certificate iko kwa bank. Kwa hiyo ukiniua unasumbuka bure. In fact, kwa umenisaidia niende kuonana baba mapema. Tukungoje huko. Na nani alikuambia Mweresa anaogopa kufa? Kwa sababu ya Israeli, afadhali taogopa kama mmenipata kwa nyumba ya mtu, tatoroka. Lakini kwa Israeli ni uwe. Ukinipata kwa nyumba ya mtu nitatoroka mbio. Lakini hapa huwa, kama uko na pistol huwa. Afadhali kufia hapa kuliko kufia kwa nyumba ya mtu. Sasa huyu Mtanzania ameshikwa, mhubiri wa waasi, ako sel, anaenda kutangaza wamama wenyewe, mabwana hakuna. Nawaambia muwe Wakristo wazuri, mnaharibia maneno mnafanya ndio mnasema Mweresa anafanya. Yale mnafanya ndio mkifika pale mnasema Mweresa ndio anafanya. Amen. Bwana sifiwe. Tufanye kazi ya Bwana. Panda kile Mungu amekupa. Ukipanda hapa utavuna hapa. Na usitarajie kupanda kitu kingine na upate kingine. Tumesimama hapa imara. County government yetu inasaidia. Na kama kuna mtu yuko ambaye ni mbaya, ni yeye peke yake, sio serikali. Nataka kuambia nimefurahia ushuhuda huu ambao mmekuja na serikali yetu iko hapa. Nataka kuachia nafasi nikisema ulichopanda ndicho utafanya nini? Unachopanda ndicho, nimesemaje? Ulichopanda ndicho utavuna. Unachopanda ndicho. Neno gani limebadilika? Ulichopanda na unachopanda na utavuna imebadilika. Kwa hivyo kama ulipanda au unapanda, anza ni mavuno, utavuna. Mungu wa Israeli wa ajabu. Nataka mniombee azidi kunilinda, nisimame gangari vile mimi nimesimama. Si mimi nimesimama, nyinyi ndio mko gangari hata kuliko mimi. Amen. Wale ambao mlipata tabu hapa, mimi ndio nimefunga ile kanisa. Nilikataza kwa sababu wakati polisi walikuja wakasema nifanye sherehe zangu, na mimi nikawaambia kwamba hakuna mtu ataingia kwa kanisa pale mpaka mniambie ni nani aliwatuma. Kwa hiyo mtu asiwadanganye ati funguo ziko kwa serikali, mimi ndio niko na funguo. Lakini kama nataka kuja kuomba mkiwa wawili watatu, mje niwafungulie, muingie ndani. Hata saa hii bora tu muombe na mtoke pole pole. Nimefunga mpaka wakati kesi yangu na polisi itaisha. Kwa mtu asiwadanganye Nineve ati mtu amechukua. Na nashukuru kwamba kitendo mmepitia ndani ya waasi kupigwa mawe na kufanyiwa mambo mabaya na kufukuzwa makanisani na mkasimama imara, Mungu wa Israeli hata waacha bure, lazima mtapata faida. Na nashukuru wale ambao mmekuja hapa, nimewaambia tofauti ya Waluhya na Wajaluo. Mbadilishe nia yenu, mulete mubarikiwe. Mulete mfanye nini? Na mtapata kwamba mabadiliko yamekuwa nzuri. Nataka kupeana heko kwa watu wa Bunyore. Mlisimama leo imara kabisa. Na ni kwa sababu gani? Kwa sababu Israeli ilianza nyingi Bunyore, mkapitia kwa mambo mbalimbali, na sasa mkaona hapana, hii ni kitu kinapita. Pia Wajaluo ambao mlisimama imara. Mimi mwenyewe ni Mjaluo, mnajua mimi naja ugeni. Na Wakalia wakaanza kusema wale waasi. So Wajaluo wanaunga bishop kwa sababu ni shemeji yao. Wanaunga bishop mkono kwa sababu ni shemeji yao. Hao watu kama ni matusi yanatoa ngozi kwa mwili, mimi yangu ingekuwa imetoka. Lakini Mungu wa Israeli amenisaidia, ngozi yangu bado iko. Na badala ya kuzeeka nimekuwa kijana. Hiyo ndio nzuri. Bwana asifiwe. Mtu hawezi kujua mimi ni babu sasa. Niko na wajukuu. Badala ya kuzeeka, Mungu amenipa nguvu kuonekana kijana. Hata nikitoka hapo nikaenda kudanganya msichana, mimi sijawataamini tu. Lakini mimi mzee. Bwana asifiwe. Tusimame imara, tuendelee na neno la Mungu.
Ili Mungu azidi kutusaidia. Nataka kuachia ndugu zetu ambao wamekuja waweze kusema neno moja mbili, alafu tuweze kufunga ibada hii. Mungu azidi kuwabariki. Upandacho ndicho utakachopanda ndicho. Mungu awabariki.
Tuombe kwa ajili ya kupanda na kuvuna. Tuombe, tuamini kwa maombi. Ni asante Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu kwa ajili Bwana mtumishi wako ametufunza kupanda na kuvuna, na Mungu asante. Nasi pia utufungulie ao tunaweza kuchetoa ili Mungu Israeli tupate.